Kuna wanawake ambao hata kufikiri hawezi kuwaza mume wake anaweza kachiti. Siku akisikia ndo vituko unaviona. Kuna wanaume ambao rahisi hawawezi kumwaza mke wake hata kidogo kama anaweza kachiti. Siku akisikia anachanganyikiwa. Lakini that all, hao wote ni wanadamu. Unapokuwa ni mwanadamu anaweza akafanya kituko chochote chini ya jua. As long as a human being anafanya kituko chochote. Sasa kama mtu ana kituko chake, usipambane na kituko chake, aelewa tu, kwa hiyo sasa hivi ndo maisha yake ndo haya. Nenda kwa Mungu. Mlilie Mungu kwa ajili ya mume wako, mlilie Mungu kwa ajili ya mke wako. Mungu anashughulika na ndoa zetu, anashughulika na haja za mioyo yetu, lakini tukimpa nafasi. Ndoa zitapona sana ikiwa tunamruhusu Mungu kuingilia kati mambo yetu. Kuna watu wamekaa kwenye ndoa karibia mwaka mzima na ni watumishi, hawaongei, hawashirikiani hata tendo la ndoa. Lakini mama yuko busy na kazi zake, mume yuko busy na kazi zake, maisha yanaendelea na watu wanaona wako safi. Lakini wao wenyewe wanajijua wako safi. Lakini Mungu sana anawaona. Lakini kama kuna mmoja amesimama kuomba mbele za Mungu, kama ni mume kama ni mke, Mungu anaweza kurejesha ile ndoa na ikakaa vizuri. Unachotakiwa ni kuamini tu. Biblia inasema kwamba hata imekuwa ya kuwa mtu akiamini moyoni mwake, inahesabiwa kwake ni haki.
Ndio.
Anapokiri anapata wokovu. Maadamu umeamini Mungu anaweza akanisaidia ndoa yangu, Mungu anaweza akamrudisha mume wangu, Mungu anaweza akamrudisha mke wangu. Maadamu umeamini kwako ni haki. Mbingu zenyewe zinafanya mchakato namna gani zimrudishe mume nyumbani, mbingu zenyewe zinafanya mchakato namna gani zimrudishe mke nyumbani kwenye kusudi la ndoa. Naposema nyumbani sina maana kwamba ametoka yani amehama. Yani ule ufahamu wake haupo, akili yake haipo nyumbani, yani huoni ndoa. Mungu anaweza akaijenga ile ndoa tena, lakini amini kwamba Mungu anaweza. Na huyo Mungu unayemwamini ni mwaminifu.